Now nilipoamka I was inspired, nikasikia kwamba kuna nguvu imeniingia that forced me to seek for salvation. And that evening I happened to went in one of the fellowship ambazo zilikuwa za CU jioni. Najua tulikuwa tunafanya study jioni, tunakuwa na maombi ya jioni, and on the process I accepted the Lord as my savior. Now one of misfortunate thing happened. My brother ambaye amenifuata, tulikuwa tumejenga ile cube, tulikuwa tunaziita cube kathingira.
Thingira.
Thingira. Sasa hii thingira tulikuwa tunakaa na yeye. One of the day nikitoka pale kanisani kuja asubuhi, nikija nikifika nyumbani, mama akaniambia, "Sasa Kanyi, your brother ameoa jana usiku." Sasa
Ile kanyumba yenyu si yenyu tena.
ile kanyumba yetu tulikuwa tunakaa na yeye kana msichana wa
These are the stories of my life. Every scar, every fight, rising high like a kite. In the light, out of night. When storms approach, the shadows fall. I stand my ground, I won't crawl. The world is mine with every breath. With courage burning, I won't rest. Pages turning history.
Hello, dear viewers, from wherever you're watching us from. This is Stories of My Life. My name is Naomi Chao, the girl as always. Welcome to Stories of My Life, episode 5. First, we want to apologize. We have not been here for quite some time. Challenges are always there, but we're here and we're going to be more consistent, bringing you stories moto moto kama kawaida to nourish our faith. So here we are with our guest today. All our programs will be launched every Monday at 8. So introducing our guest, welcome. I hope you all enjoy. Hello.
Yes.
Habari ya sasa hivi?
Njema kabisa, njema kabisa.
Welcome to Stories of My Life. This is your first time?
Yeah, this is my first time.
Okay. Do you mind introducing yourself?
I would mind. Jina langu ni Peter Karanja Muhuthu, Reverend, na ninahudumu maeneo ya Kabazi currently, hata ingawa nimeshaenda maparokia kadhaa katika kanisa hili la Kipresbyterian. Ningetaka kuanza na kusema ya kwamba mimi ni mzaliwa wa mahali inaitwa Maera. Maera is in Naivasha sub-county, Nakuru. Naivasha sub-county, county ya Nakuru. Na nilizaliwa mahali inaitwa hapo nimesema Maera. Na Maera ni kuna kijiji hapo kidogo ambao tunaita Dry. Ilikuwa inaitwa Dry kwa sababu mzungu zamani zile alikuwa anakaushia pareto pale. Ni vizuri kusema ya kwamba mahali pale, wakati nilizaliwa ama wakati nilipozaliwa, tulizaliwa wakati ambapo wazazi hawaweki date. Kwa hivyo unakuta ya kwamba miaka hiyo wazazi wetu hawakuweza kuweka date, na kwa hivyo yangu ni ya kipande, that is back in 1972, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo kuwa mahala hapa ili niweze to share with you one about my life and also more about my experience in life and other areas that you'd like to explore today.
Lovely. Thank you for telling us more about yourself. Ni nini pengine watu wengi hawajui kukuhusu?
Well, kunawezekana kuna mambo kadhaa ambao hawawezi wakajua wengine, ya kwamba mahali ambapo tulizaliwa kulikuwa na shida mingi sana, na despite those challenges, mtu anaweza kuniona nikiwa hapa ama mtu aone ya kwamba nimekuwa Nimeingia katika uchungaji. Ama mtu wakati ambapo wanaona pengine mtu akidrive anafikiria kwamba mambo ambayo tumepitia ama mambo ambayo tumekuwa nayo katika maisha yetu tukiwa watoto yalikuwa magumu sana, hawezi akaelewa. And that's why kuna mambo ambayo tumekuwa tukipitia ama tulikuwa tunapitia nyakati hizo, ya kwamba sisi ni watu ambao tumekunywa maji ya ile ambayo tunaita ya river,
Ya mto, eh.
ya mto, ambayo si maji ambayo ni mazuri, ni maji mazuri, maji chafu. But we want to thank God that despite all this, ya kwamba nini, shida hizo ambazo tulikuwa tunapitia za kimaisha, Mungu alitusaidia. Pili, ni vizuri kusema ya kwamba mtu anaweza tuangalia na aseme ya kwamba hawa ni watu ambao hata hawajaifanya kazi ya mikono. Sisi tumefanya kazi ya mikono and we have gone through that process. Kulima tumelima, tumechuna maua ya pareto, na pia ni vizuri kusema ya kwamba katika kazi hizo ukiziangalia nyakati hizi ambapo tuko, watoto wetu hata wengine hawajapitia maeneo kama hayo. Kwa hivyo ni vizuri kusema kwamba tumepitia mambo ambayo watu wakituona sasa ama ukiniona sasa unaweza sema kwamba Tabu na mimi Hatujaonana.
Hamjaonana.
Yes.
Wonderful.
Yeah.
Sasa wewe kama Reverend, what inspired you to be a reverend? Ulizaliwa kama reverend?
Okay.
Uliitwa?
Okay. Thank you. Ni vizuri kusema ya kwamba wakati ambapo nilikuwa nikizaliwa ama wakati nilizaliwa, mimi nimezaliwa katika familia ambayo tu survive watu wanne. Hata ingawa mama alituambiaga alipata watoto wengine ambao waliweza kupass, hata mmoja nilishuhudia. Ni vizuri kusema ya kwamba katika hali ya kuingia mchungaji, naweza sema ya kwamba mahali ambapo nilisomea. One, mimi nilisomea Maera Primary School. That is back in around 80s, between 80s and 70s there. Na kutoka hapo, baada ya kusoma from standard 1 to standard 8, I faced challenges there ambazo zilinipata wakati ambapo wakati mwingine nakumbuka ni mama akiwa amepata mtoto wake wa mwisho, our last born. And alipopata last born akaenda hospitali, akakaa sana kule hospitali, nikaachwa mimi na baba and my two brothers walikuwa tayari wameenda kwa auntie and my sister tayari huyo alikuwa ameoleka. Sasa nilipoachwa na baba, I faced a lot of challenges kwa sababu one, sikuwa mkubwa sana. I think by then nilikuwa nimeingia standard 1. Nilipoingia standard 1 na mama sasa amepata mtoto na ameondoka, nikawachwa pale. Mama alikaa kwa hospitali for quite some time. Na kwa hivyo kule nikapata mashida ambazo zilikuweko kama kawaida. Ni kusumbuliwa watu, unakuja kwamba katika boma yenu wewe ni mdogo, baba hayuko, wanakuja wanachukua vitu, waizi, tunasemaga ni waizi. Unakuta ya kwamba mnasumbuliwa sana. Then mama aliporudi kutoka hospitali ilikuwa tayari imemalizika mwaka, na wakati nilirudi nikaingia standard 1 again. That means I repeated in class 1. Then thereafter nilisoma mpaka standard 3. Kufika 3 tena nikawa na changamoto. Changamoto tena ni za masomo, kwa sababu unajua nyakati hizo ulikuwa unasoma na unachunga mbuzi na unalima. So in the process I felt that sijafanya vizuri tena, nikarudia. When around the 80s, yeah, 80s, from standard 6 to standard 8, I faced also another challenges. Hapa ninataka kusoma lakini kazi nazo ni nyingi sana. Kwa hivyo my education ikawa si nzuri sana, na kwa hivyo standard 6 I repeated, 7 I repeated, standard 8 I also repeated. But luckily wakati tulikuwa standard 8, sasa mambo ikaanza kuingia ya masomo. In fact, wakati nilifanya my standard 8, that is around 1987, Karibu nimalize hiyo karatasi. I had 63 out of 70. Kutoka hapo, out of 72 that is. Kutoka hapo nikaitwa Kweilela High School. Kweilela High School, that's around 88 to 90, to 91. Hapo nikiwa Kweilela High School, that is where my calling emanated. I remember one time in my calling, if I can narrate, nilikuwa tu nimelala na nikasikia mwito. Mwito ulikuja na njia ambayo ni very unique because ni kama mtu alikuwa anaulizwa swali, "Why are you disturbing him?" Nikauliza mara ya kwanza, nikasikia ni kama mtu ametoka, a kind of power imetoka. Nikauliza mara ya pili, "Why are you disturbing him?" Nikasikia tena kitu kingine kimetoka. Third time nikauliza, "Why are you disturbing him?" Na wakati nilikubali Kristo kama mwokozi wangu, I remember very well and very clearly, nilitoka tu nikaingia katika corridor ambayo administration corridor. Nikiwa pale nikasikia another power ambayo imeniambia ni kama ombi. Nikasema ya kwamba I will serve you, my God, I want to be your servant. From that time nilikuwa form 3 November. Nilipoingia form 4 nikafanya mtihani, I managed to get C plus, C. Nilipotoka na tayari sasa nimemaliza masomo ya secondary school, nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikakuta sasa baba akaniambia mimi, "Karanja, leo niende tano, nimechoka na sasa siwezi nikaendelea tena ku facilitate kwa masomo ya university because by then I could have gone to a good college."
Wonderful.
In the process sasa nikiwa hapo nikawa tayari nimejua ya kwamba nao ni mimi na dunia, ni niinaliwa. Sasa nikajua ya kwamba sasa sina lingine. Baba akaniambia, "Unajuaje Karanja, sasa kutoka leo, kwa sababu mimi sina uwezo, kitu kimoja nitajaribu kukupatia nika just a course." Nikamwambia sasa kama ni course nitatafuta. Wakati huo gazeti haikuwa haionekani, unatoka hapa unaenda almost 10 ama yeah, 10 kilomita unaenda huku unatafuta ile gazeti ya mikahawa unapata hiyo gazeti, unaangalia. On the process nikaangalia nikaona clearing and forwarding course. That is 1992 January. Nikaona clearing and forwarding course. Hii ilikuwa ni kazi ya freight forwarding. That is you deal with the issue of the cargoes in the ship hub, in the ship areas ama the shipping courses course. Nikaenda nikamwambia nimepata course. Nilipopata course akaniambia sasa tutakutafutia pesa. Nikatafutiwa pesa, nikapelekwa mpaka Nairobi, Kenya Institute of Clearing and Forwarding. Nikaenda pale nikafanya clearing and forwarding course for 6 months. Kutoka hapo nikatoka na nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa, kwanza nilikuwa nimetafuta kazi, nilikuwa nimeingia katika kila ofisi Nairobi nikitafuta, nikaingia ukiingia tu hata unasimamishwa pale mlangoni, unaambiwa hakuna kazi, unaenda unaingia ingine hakuna kazi, unaandika mabarua. Sasa nikajua sasa ni lazima sasa, sina lingine ni kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani, baba akaniambia, "Karanja, sasa si umesoma, nimekupatia kozi na hakuna kazi, ni ukole mambo tena." Nikawa katika hali sasa ya kulima, nikapewa shamba almost 3 acres. Pande moja nikapanda mahindi, ingine ikawa na pareto. Hii nilipanda mahindi three quarters. Nilikuwa naamka mapema sana kwa sababu mimi ni mkulima.
Nilikuwa naamka mapema sana, ninaenda ninalima, natengeneza shamba langu. Nilipolima mara ya kwanza mahindi kutoka chini, umbwa zikaanza hapo kukula ile mahindi, kutoa tu, nayo hii tunaita baboon zikaanza juu. Kwa hivyo my hope ya kuona ya kwamba nitapata kitu ikadidimia, kwa sababu kutoka juu imestatiwa na baboon, kutoka chini ni maumbwa, kufika katikati. I remember in three quarter of an acre nilitoa one bucket ya mtungo. I was so frustrated. But my mom akaniambia, "Usijali, do another, jaribu tena." Nikajaribu, nikapanda tena. Fortunately nilipata watu mahindi around six bags na nikaona nafanya vizuri pia upande wa pareto nikapata kitu kidogo. Alafu nikawa sasa nimepatana na mchungaji. Unajua hata wakati nilipotoka kule secondary nilikuwa ningali nimeokoka. Sasa katika maeneo hayo alitumwa mchungaji wa PCEA, alikuwa anaitwa Stephen Ole Philip Ole Ikayo. Huyo na Mungu amulaze pema mahali alienda, kwa sababu alituacha. Akaniangalia akaniambia, "Karanja, unaweza fanya nini?" Nikamwambia mimi bado sijajua kile nitafanya. Akaniambia, "Wewe naona wewe unaweza, you can be one of our, unaweza kuwa mchungaji." Nikamwambia hapana, sio wakati mimi si mchungaji wakati huu. Unikubalie nijaribu kujaribu kuangalia mambo yangu. Wakati huo ndio ile tunaita Rubata Teachers College katika kanisa la PCEA ilipoanza. We were to be the first, I was to be one of the first student in that college. Nikaenda nikafanya interview hapa Nakuru na nikawa nimepita na nikawa tayari nitachukuliwa niende nikasome, but the bad thing ni ya kwamba sikuwa na pesa. Nikaambiwa na mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Murito, Samuel Murito, na usiegeshane Murito na Muhuthu. Sasa Murito nikamwambia mimi kwa sababu nimepita sina pesa. Akaniambia, "We are giving you a condition. One, utuambie kama utachukua hii opportunity uende ukasome." Nikamwambia sasa kwa sababu sina pesa, I just let me forfeit it. Nikaipeana. Nilipopeana kufika nyumbani Mahera, nikakuta mchungaji. Nikamwambia nilipita Ole Ikayo. Nikamwambia nilipita na hiyo opportunity niliposikia juu ya pesa, because in those days ilikuwa inalipwa 50,000, no, 30,000 per term, and I was to go for two terms, for two semester, two, yeah, four, around four semester, for 2 years nimalize. Akaniambia, "Karanja, umefanya vibaya sana. Afadhali ungekuja wewe, tunakujua ni kijana mzuri na tungekusaidia, tungepiga harambee hapa upate hizo pesa." Nikamwambia sasa, na sikuwa na lingine, ningefanya aje? Akaniambia sasa, kwa sababu umepeana, you are going to wait, tutagojea. Sasa alipokuwa akiondoka, kwa sababu after 5 years in PCEA, normally ministers were to be, it's a culture in PCEA that when once a minister is posted in a certain parish, he can stay there for 5 years. Then thereafter you are transferred to another place. Akaniambia sasa, kutoka leo kuona sasa umeshindikana, tutagoja. But one thing nilikuwa nayo ni ya kwamba huyu mchungaji alikuwa anakaa kwa nyumba kwa wakati, alikuwa anakuja anakaa, alafu anaenda nyumbani, ananiwachia nyumba. So what happened, aliniambia sasa, hii nyumba ya mchungaji, kwa sababu wewe ndiye kijana ambaye ninaona unaweza kuikaa na kutusaidia, utakuwa ukikaa hii nyumba when I'm away. Sasa nikawa ninakaa pale, nikapewa key, nikawa ninakaa pale na nikawa sasa ninaamka asubuhi, ninaenda ninalima shamba kule, ninarudi jioni ninalala. Now nilipoamka I was inspired, nikasikia kwamba kuna nguvu imeniingia that forced me to seek for salvation. And that evening I happened to went in one of the fellowship ambazo zilikuwa za CU jioni. Unajua tulikuwa tunafanya study jioni, tunakuwa na maombi ya jioni, and on the process I accepted the Lord as my savior. Now one of misfortunate thing happened. My brother ambaye amenifuata, tulikuwa tumejenga ile cube, tulikuwa tunaziita cube, kathingira.
Thingira.
Thingira. Sasa hii thingira tulikuwa tunakaa na yeye. One of the day nikitoka pale kanisani kuja asubuhi, nikija nikifika nyumbani, mama akaniambia sasa, Kamili wa brother ameoa jana usiku. Sasa
Ile kanyumba yenu si yenu tena.
ile kanyumba yetu Tulikuwa tunakaa na yeye kana msichana wa sasa, ikanibidi sasa nipende nisipende, sina nyumba nyumbani. Sasa nitakaa kanisani kilazima. Sasa sina lingine, kwa sababu sasa si sasa ana mke, si sasa kalele ilikuwa ni ile ile Na sasa imekuwa yake.
Ni kwake.
Au usisahau hiyo kitu nilikuwa nimetafuta, kama ni fito ni mimi nilitafuta. Na mahali tulikuwa tunataka hata kushambuliwa na mabweha kwa ule kwa msituni, lakini sasa imechukuliwa. Hiyo jambo ikanipiga sana. Sasa nikaendelea kukaa kanisani. Nikiwa pale kanisani nikawa na rafiki ambaye alikuwa neighbor, alikuwa anaitwa Njoroge. Sasa Njoroge tulikuwa tunakaa na yeye, alikuwa anakuja tunakaa, alafu tunakaa hapo kanisani kwa sababu nyumba hiyo ilikuwa kubwa. Now siku moja Njoroge mama yake walikuwa wana plot mahali inaitwa Gondi. Sasa kule Gondi mama yake akaona biashara inaenda vizuri sana ya mkahawa. Akaambia Njoroge, sasa si uende pale kwa mkahawa uanze mkahawa, alafu wewe unapata kitu badala ya kulimalima. Njoroge alipoambiwa aanze mkahawa, na usisahau huyu Njoroge hajasoma vizuri. Sasa Njoroge akaniambia, kwa ile wito nimepata kazi, mami amenisupport, ameniambia niende nianze mkahawa, na sasa nitakuajiri. Ataniajiri sasa. Utaniajiri pesa ngapi? Italingana na kazi. We, nakumbuka tukibaki hiyo mizigo very early in the morning kwa punda tumeiweka, tumeweka unga ya ngano kwa hizo magunia, tumeweka mafuta, tumeweka makaa, tumeweka everything. Sasa kwenda kuanza mkahawa niwe nikilipwa. Sasa nimepata kazi, nikaenda. Tulifika asubuhi kitu kama saa 4, saa 5. Mkahawa hatukuingilia ile mlango ya mbele kwa sababu unajua sasa lazima uanze biashara mzuri. Mkahawa inatakaga unaingia, unapika chai, unapika mandazi, unapika chapo, unaziweka pale, unangojea watu wakuja wakule. Tukaenda tukaingia, tukafanya hiyo mambo yote, tukafungua mkahawa. Tulipofungua mkahawa, watu wakaja wanaangalia mandazi, wanaangalia, wanatoka. Hii ni kwa sababu mama yake alitoa huyo mtu hapo. Kuna mtu alikuwa amethrive sana kwa hiyo mkahawa, lakini sasa amemtoa. Watu wameona kijana ya yule mama amekuja, sasa wakadinda kwa ile mkahawa, hawataki kununua. Wamejua mahali huyo mtu ameenda, kwa sababu alipofungua akaona ni Njoroge na Karanja wa Muhuthu, hii ni nyuso mpya, wakadinda. Sasa hiyo kudinda ilileta shida, kwa sababu mandazi ikakaa siku ya kwanza hakuna mtu anakuja, chai hakuna mtu ananunua, na makaa mumenunua, mumeweka makaa pale, unaona makaa kwa gunia inateremka, chai inakuwa moto, lakini hakuna mtu anakunywa. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba 800 ya makaa ama 700 inateremka, lakini hakuna pesa inaingia.
Inaingia.
Ilikuwa mbaya ile mbovu. Sasa nilipokaa siku ya kwanza, siku ya pili, ukivuta ile kakitu mnahitaji ile ka box ya pesa, Drawer.
Mhm.
Unakuta ni shilingi 5, shilingi 10.
Uh-uh.
We, Njoroge akaniambia hii biashara tutafanya namna gani? Sasa nataka kukuleta vile nilikuja niliingia katika uchungaji. Sasa nikamwambia, akaniambia sasa tutajaribu kitu ingine, tutajaribu nini, chapati. Unajua mandazi ni kama imekataliwa na iko pale. I remember it was around 36 mandazi. Tukaingia jikoni. Ya, ni kukanda chapati. Unajua ile kwenda kaiyumenyaga tukaikanda chapati tisa tukaweka kwa kioo, inaonekana hata ukihesabu moja mbili mpaka tisa. Watu wakaja wakaiangalia. Unajua, kwa sababu hatukuwa na ujuzi wa kupika. That was another fault. Hiyo ndio ilikuwa dhambi pia kubwa. Ilipokaa mandazi unaishika hivi, ukivunja hivi Inakuwa na vipande vitatu, yako na hii na ya katikati inatoroka.
Unatafuta. Eh?
Mkate hii chapati the same. Njoroge akaniambia sasa, chapati wachana nazo, mandazi wachana nazo, leo tutapika githeri. Tukapika githeri kia mbosho. Githeri kia mbosho pia hakikukua. Ukiweka kidole hivi inafuatana na wewe kuganda. Sasa siku moja mchungaji ambaye alikuja baada ya Ikayo alikuwa anaitwa Ole Kiminta, naye apumzike vizuri mahali yako. Akanikuta huko niko very shaggy, nimeweka zile manywele mnawekaga hivi, ukiifanya hivi inatingika mpaka mwisho. Akaniuliza, Karanja, wewe ni nini unafanya hapa? Nikamuuliza mchungaji, na nikutafuta nitafanya aje? Akaniambia, hebu nikuambie, tuko mwezi wa sita, no, tuko mwezi wa saba, na wewe wazee walikaa chini mwezi wa tano na wakasema ya kwamba kuna kijana ambaye anaweza fanya kazi ya uinjilisti na ukachaguliwa na ukawekwa katika nini rekodi za kanisa ya kwamba wewe ndiye mwinjilisti wa parokia hii ya Mahera. Kwa nini unakuja hapa? Kwa hiyo mimi sijapata habari. Akaniambia sasa, wewe ujue you are in the wrong place. This is not your ministry. Wewe ni mhubiri. Mimi ni mhubiri na tayari mmenichagua hii. Sasa nitajua vile nitafanya. Tukakaa siku ya pili tukawa tuko siku ya tano. Siku hii ya tano Njoroge nikamwambia sasa, mimi sina lingine. Hii kazi kutoka Monday mpaka Friday hatujapata pesa, na ninaona vile inaendelea. Afadhali mtu mmoja awe hapa badala ya sisi wawili kuwa hapa na hatupati kitu. Njoroge akaniambia sasa, unataka aje? Sasa nataka unipatie tikiti niende nyumbani. Kwanza ujue kesho ni Saturday. Mimi nataka kwenda nivue hizi nguo nilikuwa nimeenda na bag. Niende nivue nguo kwa sababu najua mimi naendaga kanisa. Akarudi kwa ile drawer. Akatoa 20 shillings. Alipotoa shilingi 20 akaniambia hii ni tikiti yako. Uende nyumbani alafu tutaonana next week ukifikiria. Sasa nikachukua hiyo. Fortunately enough, mvua siku hiyo ilinyesha sana kiasi ya kwamba basi ambayo ilinitoa Ngodi kunipeleka mahali inaitwa Goigoi, mahali nitashukia niende nyumbani. Kutoka hapo kupanda mlima huko hapo haingeweza kupanda. Kwa hiyo tulikuwa tunaifunga kamba, unafunga kamba, unajua ile mnahitaji ile ya watu wanapuli upande huu na wengine upande huu, tug of war. Sasa basi iko upande ule, unaipull mpaka inatokea. Tukaipull hiyo mlima yote, ilikuwa mlima wa almost a kilometer or so. And thereafter tulipomaliza hiyo mlima tukaambiwa sasa, ingieni kwa gari, hata hakuna kulipa, si mmefanya kazi kama mmetoa gari kwa mtaro, sio ni kazi. Wale wakatuambia sasa hamtalipa. That is how my 20 shillings ikaokoka kwa mfu. Sasa nilipofika mahali nilikuwa nishukie, nikaingia kwa mama Njoroge.
Mama Njoroge nikamwambia hiyo kazi si nzuri sana, na kwa hivyo hata hakuna kitu tulipata. Na usisahau wakati huo, that is 1994, kulikuwa na jua, watu hawakuwa wanapata kitu chakula. Mami alikuwa anatoka nyumbani anaenda mashamba ya wazee kule magamba, tunaita gamba, unaenda huku unachimbulia, unachimbua, ukipata kikuyu ama ukipata chakula kidogo utapata huko, hivyo utakula. Nilipofika kwa Njoroge, mama Njoroge, nikamwambia sasa hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kitu tumepata. Akaniambia na sasa unaenda nyumbani hata hauna kitu. Nikamwambia nitafanya nini? Akarudi nyumbani, ndani ya nyumba akanitolea, alitoa ngano na mahindi, akaniambia you make a choice. Si ati ananipatia zote mbili, you make a choice, utachukua kwa sababu hata yeye alikuwa amekaukiwa na maisha, utachukua kimoja. Kaangalia nikaona ni gani haina cost. Ngano nikichukua itabidi pengine isiagwe hata kama huwa inapikwa. Nikamwambia nitachukua mahindi. Nikachukua mahindi nikaenda nayo, kafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta mama hayuko, my brother naye hayuko na hakuna chakula. Sasa nikaweka ile githeri pale nikapika, nikakula, tukakula jioni hiyo. From there ndio tulikutana na mchungaji na kukatumanwa sasa, ni lazima nianze kuanza hali ya kuendeleza Injili, kuhubiri. Nikachukuliwa sasa na wazee wakaenda. Unajua nilikuambia pale cube imechukuliwa na kijana, kwa hivyo sina blanketi, zile vitu hakuna. Kukaingiwa kanisani, nikatolewa mablanketi, nikatolewa vitu vyote ambavyo vinahitajika za mwinjilisti, nikapelekwa mahali inaitwa Olkaria. Nikapelekwa na mami na wazee na wamama mahali hapo panaitwa Olkaria. Mami alipoangalia hivi hapakuwa na mtu. Currently panaitwa Kamere, jina kubwa ni Kamere sasa. Alipoangalia hivi Kenya Power staffs wako ng'ambo ile. Hii ni barabara ya kwenda Naivasha na kwenda Maela. Upande huu ndio Kamere amepeana uwanja. Huu uwanja hakuna nyumba imejengwa isipokuwa kanisa ndio ilikuwa imepewa. Mami alipoangalia akaangalia akaangalia akaona hapa hakuna mtu. Mami alilia akawaambia, sasa mumekuja kutupa kijana yangu hapa, hapa atauawa na mikora. Na hakika ilifanyika siku moja, karibu tulipigana na mkora hapo. Sasa nikakaa hapo nikiwa mwinjilisti, nikawa sasa nahubiri maeneo haya, ilikuwa makubwa sana, Ndabibi, Suswa, Mirera, Usingia na hata upande ule mwingine wa Kasarani. Ilikuwa maeneo kubwa plus home. Nikiwa hapo sasa ndio ndipo nilianza, I started doing the interviews za ministry, holy ministry. Sasa nikiwa hapo, that is 1994, nikaanza kufanya interviews kwa sababu tayari nilimwambia mchungaji mimi I don't want to, sio tu hapa, naona ya kwamba I can go far. Naweza, ninasikia nina mwito ya uchungaji. Nikaambiwa kama mwito wa uinjilisti pia unataka kupromote uingie the other gani, kitu ya kwanza ni maombi, kitu ya pili ni kujitoa wewe mwenyewe. Sasa nikawa ninaomba, nikajitoa, nikafanya kazi mpaka mchungaji akaridhika, wazee wakaridhika, nikafanya interview. Interview za PCEA they are very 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 crucial. Hawezi kuingia uchungaji rahisi. Kwa hivyo nilifanya ya kwanza, nikafanya ya pili. I did it in 1990, 1995, 1996, 1997, 1998. Ilivyofika 1998 nikawa ni kama nime lose heart, nikawa ni kama nime lose heart. Nikasema sasa, Mungu ninakuomba, na usisahau wakati huo niko kijana, I'm single now. Nilikuwa single wakati huo, kijana, nilikuwa kijana, sikuwa na mke. Nikakaa siku moja nikamwambia Mungu, sasa Mungu, I really need you to direct me because it seems as if the priority ambazo ninajaribu kuingiza mimi mwenyewe haziingii. Ninajaribu uchungaji, Ninaanguka. Pande mwingine, hata nikiwa ninafanya uchungaji, nilikuwa sio natafuta bibi, si ndio? Kwa hivyo these two things they were so concurrent. Nikamwambia Mungu na nikaandika mahali, kutoka leo Mungu, mimi sita kuomba tena ati unipatie nini, lakini I know kuna mambo mawili ambayo ninataka. Ninataka mke na ninataka masomo. Nataka uniambie ni gani itaanza, na si kuniambia, I want it to be realized in my life. Baada ya maombi back hapo 1990 tukaingia 2000, lakini hebu nirudi nyuma. Baada ya maombi ndipo nilipata mke nikaoa, that is 1990. Lakini kuna story behind ya vile alikuja huyo mke, because that's another story to tell, the challenges ambazo, kwa sababu mke kupata si rahisi. Vijana waambie hivyo, kupata mke si rahisi.
Kwa hivyo kidogo tu
You need a lot of prayer, you must be sincere. Sio mchezo ati uamke tu uende uone kabibi hapo ushike na upeleke nyumbani. It really needs it's a process. Sasa mimi 1990 nikapata mke 2000 1991 1991, no, 1998, 1999 ndio nilipata mke.
1990. Kwa hivyo hizi 1991. Kwa hivyo hizi Oh, okay.
2000 nikapata my first born, Mungu. That is 17 7 19 2000 nikapata my first born. 2001 mwezi wa nane, mwezi wa saba nikafanya interview kwa sababu zinaanzaga sana sana mwezi wa tano. Mwezi wa saba nikawa nimecomplete mpaka ile ya kule kanisa ile tunaita Presbyterian, the main office, nikawa sasa tayari nikapita. 2001 nikaingia college kusomea diploma in theology. Wakati huo sasa nimechukuliwa sasa na kanisa, nimeanza kusoma. That means one, baada ya miaka 7 katika baada ya kumaliza shule kutoka baada ya miaka 7 katika hali ya kufanya uinjilisti na baada ya miaka 7 kutafuta bibi, yote ikawa imeingia sawa sawa, kwa sababu imewachana tu kidogo. Kwa hivyo nimepata bibi, nimeingia uchungaji. Ndiposa sasa ukitaka sasa swali ambao ulikuwa umeuliza, how did I came to the ministry? That is hiyo ka process ndio iko, because immediately sasa unajua PCEA wakikupeleka kule, baada ya kupelekwa college nikamaliza 2004, kumaliza 2004 nikatumwa Webuye, nikakaa 6 years, nikatumwa Gatanga, nikakaa 3 years, nikatumwa Nakuru, nikakaa 5 years, nikatumwa Miharati, nikakaa 5 years. Currently niko kule ambapo kunaitwa Kabazi. Niko huko 3 years.
It's been a journey.
Yeah.
Turudi hapa kwa kupata bibi.
Kupata bibi. Kupata bibi, endelea.
Ehe. Sasa hapa ndio tu inspire wale wanatafuta na wanatafutwa.
Wale wanatafuta na kutafutwa. Hiyo ni karogano.
Karogano.
It's a story. You know what? When we talk of looking for a partner, this is not a simple thing. When you are getting into that area, it needs a lot of wisdom. It needs a lot of divine intervention. Because if you happen and make a mistake in that area, you will regret the whole of your life. Why do I say so? This is because tunapoongea juu ya kupata bibi kama wale si bibi hata bwana, kwa sababu umesema tuongee juu ya wale wanatafutwa na wale wanatafutana.
Na
Hiyo ni kazi. La kwanza nakumbuka nikimaliza, wakati nilimaliza form 4, like normal youth, There is that kind of, unasikia ati unaona msichana, unaona kama as if he can be the right. Unajua immediately kuna shida, and ni vizuri kusema we also passed that, na vijana wajue ya kwamba mtu akimaliza shule form 4, kama hakuna kitu kitakuweka busy, the chances are you are likely to start befriending a number of partners. Lakini hiyo thing haikuniweza. Kwa sababu gani? One, mimi nilipomaliza shule, nilimaliza shule nikiwa mtu ambaye na si kujigamba, nikiwa mtu ambaye ana mizizi katika imani, because nowadays unakuta mtu wako pale anasema yeye ni Mkristo, lakini hana mizizi, anaweza zungushwa na upepo wote. Mimi nilipomaliza, nakumbuka kuna mahali wakati nilikuwa nikifanya clearing and forwarding na kule Nairobi, nilienda one of the church, kwa sababu kule nilikuwa naenda ACK, lakini kulikuwa na mchungaji alikuwa anakuja kwa hiyo maeneo, alikuwa na hold services kwa Pumwani Hall ambazo tulikuwa tunakaa. Huyo pastor simkumbuki jina lake, lakini alinisaidia. You see, nimetoka 91, 92 nimeenda huko. Akatuambia tukiwa vijana, jambo la kwanza katika maisha ni vizuri uwe umepita mizizi katika imani. Jambo la pili ni lazima you use your head, because many other times people use what we call infatuation, love on sight. Ati kwa sababu umeona unapenda. You must use your head, use your heart and your soul concerning these issues. Kwa hivyo alipotuambia hayo, alafu akatuambia ni vizuri wakati unatafuta partner, you must have quality. Lazima uwe una quality umeandika mahali ama unafikiria na unaziombea, because if you don't do that you may land in the wrong place, kwa sababu hata kuomba unaombea nini? So nilipomaliza na nikapewa hiyo mawaidha 1994, nikaanza kusikia kwamba yes, mimi sasa si nimepitisha miaka 20 plus, I can also be a man, na mimi ni Mkristo. Na nilipokuwa nikijaribu kutafuta, unaenda kwa msichana unamuuliza, anasema mambo mengine. I remember some of them, kwa sababu si there were a number of them. Ni kuna mmoja nakumbuka nilimuuliza, nikamwambia sasa ninaona ya kwamba you can be my life partner, we can go down the aisle together. Akaniangalia, akaangalia background, huyu mtu tayari kanyumba yake, kwa sababu baadaye hata kama ndugu alichukua ile, nilijenga kanyumba kengine ya mabati. Akaangalia akasema, huyu, this is not the right partner. Huyo msichana alikaa 1.5 years, nami I never moved. Nilikuwa ninangojea arudi anirudishie answer. Akakaa 1.5 years. Siku moja along that during that time nikawa ninaenda nyumbani, alikuwa nyumbani within, nikawa ninaenda nyumbani nikakuta magari iko kwao, magari imekuja uthoni, na usisahau ndari arajokeria
Na wewe unangoja.
Na mimi nikauliza nikiwa kwa barabara, nikiwa ninapanda barabara, nikauliza hizi magari wamekuja kwa sababu kuna uthoni hapa. Why? Kwa nini tukae one the whole... Na usisahau huyu mtu hata tuko naye katika youth because she's within the parish and she was working in one of the company around the lake Naivasha. Kwa nini ukae 1.5 year uende uulizwe na mwingine mpange harusi gũkũ ũthoni na friend waku, the former partner, ndũrĩ wamwĩra? Jambo hilo lilini sana, na nikaona ya kwamba kweli kuna watu ambao unaweza fikiria ni marafiki lakini si marafiki. Mimi nikangojea wakati alikuwa aende sasa afanye harusi mwezi wa 9, hiyo date hata nimeandika katika one of the old diary ambazo ziko katika archive. Mwezi wa 9 akiwa amebakisha miezi mingapi, because she was to go through the month of September, October, November 27 there aolewe. 20, mwezi wa 9 around 21, tarehe 21 nikiwa nimeenda uinjilisti, unajua sasa nimekuwa mwinjilisti na nimeenda kila makanisa. Akaniambia, "You know what, my brother, nataka kukuambia ile mambo ulikuwa umeniambia haiwezekani, lakini tayari ninajua hata yule anamuoa wamepatana na rafiki yangu na wamekuja mahali ambapo mwinjilisti anakaa mimi na nimemjua kwamba huyu, lakini mimi nanyamazia. Jambo hilo lilinihurt na nikamwambia Mungu ni sawa. Kutoka hapo nikauliza mwingine, naye akaniambia, "You know what, mimi nimeweka nadhiri, nadhiri onyesha ya kwamba wewe wahana ta wokera kiugo kia ng'ondu na thutha we. Kwa hivyo you are not the right, you are not the right one." Kutoka hapo nikauliza mwingine, naye akaniambia tayari ameulizwa, tayari ameulizwa. Na halafu kutoka hapo sasa God akanisaidia. Na nilipoendelea nikiwa ninaomba sasa, kumbuka nilisema nataka mambo mawili, mimi ni mwinjilisti lakini nataka mke na shule.
Masomo.
Hii sasa ndio inaonekana itaingia kwanza. Nikaomba nikamwambia Mungu, pave the way, na nikiwa nimelala one of the evening, morning ikiingia, my wife Lilian Njiru was revealed to me, and nikasikia the Spirit of God inspiring me. Tuko katika youth pamoja, lakini hata kama tuko katika youth pamoja, kwa maisha ambayo tunaweza sema that it was imekuwa intimate, sio sana kiasi ya kwamba nilikuwa nafikiria jambo kama hilo, na nikasikia kwamba I was inspired. She was among the youth, na nikasikia kwamba now go, enda, huyo ndiye mke wako. Alikuwa amevalia hizi tunaita gweno yake iko amevaa vizuri na amefunikwa, na nikamwona, alafu nikaona shining pete. That is in a dream. Asubuhi, before the previous night and the previous day nilikuwa nimeambia mami usiniite mapema kwa sababu nilikuwa nisome nyumbani. Usiniite mapema kwa sababu sitaki kwenda mapema leo kwa sababu niko around. But I was insisted by now the power of God kwamba lazima uende ukamuulize. Nikaamka, nikajitayarisha, nikatoka. Nikiwa kwa barabara nikasikia kama as if I'm moving in the wrong direction. Nikaenda tu pole pole. Kule Maera gari inaenda moja asubuhi inakuja jioni, lakini sasa kumebadilika, kumeingia Manisa. Nikaenda nikafika stage saa 2. By saa 2, according to the situation there, hakuna gari ingekuwa imebaki kule, zote zingekuwa zimeenda. Fortunately enough, gari ambayo ilikuwa iende that day ikaharibika kwanza, ikaundwa, ikakamilika kitu kama saa 2, saa 3, saa 2:30 ikaja, nikaingia kwa gari, nikaenda housing, mahali hapo panaitwa housing or also the Okalia, na kufika pale nikaingia kanisa nikahubiri. Nilipohubiri, Mama Muhuthu alikuwa anafanya kazi kwa nini, kwa hiyo kampuni ambayo inaitwa Elsome. Nikateremka pale nikamwambia, "Oh, Lilian, nataka tuonane kanisani."
I have a word with you. I want to have a word with you." Nikamuuliza, akaja kanisani, that was on Thursday. Nilikuwa ofisi, mimi nilikuwa nimewashiwa ofisi wakati huo na mchungaji anaitwa Reverend Adam Mwaura. Tukiwa pale nikamwambia sasa, you know what, we were on the altar, tulikuwa pale tu mbele, sababu sasa ilikuwa ni kanisani. Nikamwambia, "You know what, I want you to enter in marriage with me." Aliposikia hayo, najua wasichana wanakuwa na msisimuko, akaanza kulia na kuomba. Nikajua ako hapo, wewe omba sasa, ngoje sasa ile maombi. Akaomba. Then we started the process and on 4th in September 1999 nikawa sasa nimeoa. But ni vizuri kusema ya kwamba challenges ziko mingi. Nimesema ya kwamba not unless you are very wise, ukiingia hapa unaweza ingia katika shida kubwa sana without, if you don't have the wisdom and you allow God to intervene, kwa sababu si yoyote ambaye ni mke wako na si yoyote ambaye ni mume wako. In fact, nasemaga looking for a partner ni kama umewekewa a very big switchboard and that switchboard unaweza guza. So that switchboard iko na multiple globes, eh? Na only one globe, globe ĩmwe tu no yaku ĩrĩa ĩngĩakia mũtũrĩre-inĩ waku. Unaweza guza moja, badala ya kuwasha katika maisha yako ichome maisha yako nje. So you must be very wise, kwa sababu the moment umeguza hiyo switch, hata kama mtaoana na muachane, hata kama itakuwa ni ngumu, the future haitasema haujaoa na haitasema haujaolewa. So you must be very sensitive unapoguza. Unamwambia Mungu sasa, anakuwekea hiyo switchboard, nakwambia lako ni kuomba and you allow me nikuelekeze. Wengine wanajielekeza with ile tunasema infatuation. Wanasahau ya kwamba hii mambo si ya siku moja. You know, marriage is not a single day issue. It's not a single day department. Hii ni maisha, unakaa pale, huyo mtu kujua mtakaa naye katika maisha yako yote. Akiisha meno ni wako, akiwa na mvi ni wako, akiwa na mkono mbaya ni wako, na unasema mnakaa naye maisha. So you must be very sensitive when you are looking for a partner. That's why I would like to encourage young men and young ladies. We must be very, very sensitive. Na ni vizuri kusema nao wasichana, usiangalie mtu kwa sababu ya mali. Ukiangalia mtu kwa sababu ya mali, ni vizuri kusema ya kwamba utakuwa na shida kubwa sana. I remember wakati nilipokuwa nikitafuta, kuna watu walikuwa wanaenda kwa Mama Muhuthu akiwa Muyuthi, kwa sababu najua sasa niko Olkaria, yeye ni Muyuthi wa Olkaria, alikuwa anakujaga kitu kama saa 8 kwa sababu ya kazi na Muyuthi wengine. Sasa nilipouliza wengine, unakuta anaenda kwake anamwambia, "Na huyu kijana, huyu Karanja anakuwaga namna gani?" Huyo kijana anawaambia utari ni mũigĩre. Unknowingly ya kwamba Mungu atanipeleka niende kwa huyo ambaye anasema utari nĩkĩ?
Ni mũigĩre.
Mũigĩre. Yes, that's all about that, the issue of looking a partner. Na ni vizuri kusema kuna challenges. Sitasahau hiyo kurudia ya kwamba there are challenges, but when we engage well with our God, we will not miss. Yes.
Asante. Natumaini wale wanatafuta na wenye wanatafutwa wameandika notes. Sasa unaweza tuambia, how did marriage affect your ministry? The transition from now you are single in ministry, now you're married in ministry.
Ngai wa igũrũ, hau niho hega. For me, unlike maybe other people, marriage once, wakati nilipopata mke, kuna mambo kadhaa ilibadilika mengi sana. One, ni ya kwamba mnapokuwa wawili, Bibi na bwana. Also the mind widen in terms of on how you're going to use your resources. Nikiwa kijana, hata kama utakuwa ukifanya saving, wengine hata hatuwezi, wakati huo hatukuwa najua mambo ya saving, wakati huo hatukuwa tunajua mambo ya investment. But once you marry, ama wakati umepata bibi ama bwana mzuri, kwa sababu si wote, nisisahau hapo, si wote unaweza pata wazuri, lakini if God lead you to the right partner, one, you get a social person ambao sasa mtakuwa mkigawana mũrĩgaana mathĩna manyu. In fact, ni kama vile tunasemanga ukipata mtu mzuri na muwe mnafunguliana roho zenu, you will be able to go far. Ni kama vile Demeli alisema, uhe mbini yako na ningũhe yakwa, ngũhingũragia rĩrĩa kĩ ũrĩa ingĩenda. Hiyo najua wewe huelewi, kwa sababu nyinyi mmekuwa he handũ oigaga, nĩ ndakũhe mbini yakwa na nĩngũhe ngũhingũragia ũrĩa. When you have that transparency in marriage, ministry inakuwa sawa. Two, support. Unakuta ya kwamba if you get the right person, maombi atakuombea na ministry haitakuwa ngumu. Lakini ukipata the wrong person, hata ukisimama mbele ya watu watajua tu ya kwamba huyu ana shida, kwa sababu when we talk of family unit, in that family fabric ni ya kwamba if they are not well knitted, kama hazijashikana vizuri, ministry itakuwa ngumu. Ndiposa unakuta ya kwamba many pastors and even elders, when they have the wrong person in their life, ministry inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unasema hivi, anasema hivi, you don't have a mid ground whereby you can come and reason together, like the Bible says in the book of Isaiah, you reason together and unakuta ya kwamba mambo yanaendelea vizuri. Again, unapokuwa na mke ama bwana in the ministry, ni vizuri kusema ya kwamba kuna mambo mengine ambayo wewe huwezi kuyafanya, lakini kwa sababu mko na mmoja ambaye anakusaidia. When I am away, for instance, when I was in Western, wakati huo ndio tuliweza kununua mahali kama hapa tunaishi, because my wife ako hapa Gilgil, ako hapa Naivasha, anakuja anakutana na watu hapa, wanamsaidia, tunaongea, ninamwambia, ninamtuma, hebu enda ufanye jambo fulani, uangalie kama inakuwa mzuri. So unakuta ya kwamba mambo mengine, instead of me coming all the way from Western to this place, nije nifanye hiyo mambo, she's there for me and I trust her ya kwamba mambo ambayo atafanya hatafanya kinyume na hatafanya nikasirike. Utakuta ya kwamba mambo itakuwa sawa. Again, ni vizuri kusema ya kwamba where there is what we call faithfulness in marriage, utakuta ya kwamba you will be able to build one another spiritually, socially, economically, na hamtakuwa nyuma. Because mali si kusema ya kwamba lazima iwepo, mali ni kuja inakuja. Kwa hivyo in marriage naweza sema Lilian amekuwa msaada sana. Most of the things ambazo niko nazo, she has contributed a lot. And therefore I would advocate young men wasikae sana. Wengine wanakaa unakuta wamepitisha miaka, wengine wanakaa anakaa anafika miaka 40 angali anakula kwa mama yake. Hiyo si mzuri, inatakiwa waoe. Lakini wasijiingize katika hali ambayo iko ya, because we are having Western culture ambazo zinaingia. We talk of the gays and lesbian and all these kind of nasty things, dirty things. Ningewaomba tafadhali msiingie katika laini hizo, because when we engage in those kind of habit or in those kind of practice, one, culturally we are condemned because according to the culture, African culture, it According to the African culture, inakuwa na wakati inasisitiza ya kwamba marriage is between two opposite sex, that is male and female. Na kwa hivyo in doing so we will be able to advance even our culture in a manner that hata katika hali ya maisha watoto watazaliwa, kwa sababu mume na mume wakioana wanaweza pata mtoto, bibi na bibi wakioana wanaweza pata mtoto. Hiyo si uungu. In fact, that is totally cursed even in the word of God, in the book of Romans chapter number 1. Ukisoma utakuta ya kwamba kuna watu watafuata mambo haya ambao ni ya gays na si mazuri. So culturally that is wrong in Africa. Yes.
So vijana mmesikia, msikae sana.
Usikae sana, usikae sana, usikae sana, wanakaa sana sana sana. Na sijui ni kwa sababu ya kazi, kwa sababu unakuta wengine wanakaa wanasema sina kazi, sina nini. Mimi wakati huo nilikuwa nikifanya katika uinjilisti. I was being paid 2500, shilingi 2500. Na hizo pesa zilikuwa ninapata tikiti pale na ninafanya mambo yangu pale. Hata wakati nilipo sasa oa ndio nilipata angalau kaliongezeka kidogo, lakini niliongezwa 100 na kanisa.
Ah, so ikakuwa 2600.
Unasema ni sisi, lakini kwa sababu ilikuwa ni mwito, singeweza kuacha. It was a call, and a calling is very very sensitive. Wakati umeitwa, wakati mwingine unajaribu kupinduka, huwezi, kwa sababu ni mwito.
Ni mwito.
Through that I have gained a number of experience on how to survive.
Wonderful. Of these experiences, tuingie hapa sasa.
So,
Umetupatia challenge moja ya finances, that was quite a challenge. Kuna challenges gani zingine umeface in your ministry, the lessons you have learned, how you handled them, yeah, and maybe some failures that you failed that you would want us not to fail in.
Yes, nitaendelea kidogo na challenge niseme, wakati umeingia katika ministry na wakati nimekuwa mchungaji na wakati nilikuwa mwinjilisti, nimesema ya finances, lakini vizuri kusema there is also another challenge, na challenge ni wakati unapohudumia watu, sana sana wainjilisti katika na wachungaji katika kanisa la KPC, unakuta ama in general kanisa, unakuta ya kwamba unatembelea familia na ile familia, nakumbuka nilitembelea familia moja, na hii familia kulikuwa na mzee na watoto na mama. Na hapa nataka wazee pia waangalie sana na waombe Mungu, kwa sababu kuna mahali inafika mzee anatelekezwa, unawachwa. Sasa nilipoingia katika ile familia na ninakuwa huko kwa sababu nilikuwa nakuja nafanya kazi the whole week, ninahubiri and ninafundisha classes catechism. Niliingia katika familia moja na nikasikia moyo wangu ukiwa chini sana. Huyu mzee amewekwa nyumba ya hii nyumba inaitagwa na Kikuyu nyumba nene. Anawekwa kule na tajiri na sakina na jiko. Akiwekwa huko, mama na watoto wanakaa upande ule mwingine. Huko wanacheka, huko mzee ako upande gani? Sasa unashindwa, hata nilikuwa nashindwa, nilikuwa naona kana kwamba those kind of challenges ndizo zimekuta wazee sana, na wakati mwingine unawasikia huruma ya kwamba huyu ni mzee, wale ni mama na watoto wamekuwa ni kama wamekaa wamekuwa katika hali ya kutelekeza mzee kule. Kwa hivyo challenge moja ni kuona watu wakitelekezwa. Challenge zingine ni kuona watu ambao wanakuja na kuletea shida ambazo ni ngumu sana katika maisha yao. Zingine unakuta ya kwamba watu wengine wameingia pale wana shida za kifamilia, unajaribu kutatua na njia hii, unajaribu kutatua na njia ile, hata ingawa utaona mwanga to some extent, sometimes unakuta ya kwamba such families, unapoona vile yale ambao wanapitia, unasikia huruma sana. Jambo lingine ni ya kwamba in this ministry kuna vijana.
Na unakuta ya kwamba wanakuja ofisi yako, wanakuja mnaanza safari yao ya kuoa, unawafanya counseling, unafanya mambo yote yote, unamaliza na unawaunganisha. Baada ya kuwaunganisha, unakuta ya kwamba, nakumbuka niliunganisha mmoja hapa Nakuru, na nilipomuunganisha, baada ya kwenda honeymoon, the following Saturday wakawa ofisi yangu, wakaniambia, "You know what, mimi mchungaji, huyu mtu sikuwa nampenda huyu mtu. Sasa mimi naona he is not the right person." Lakini sasa ni msichana anasema hivi. Nikajaribu kutatua hiyo kesi, tukajaribu na bwana harusi, tukajaribu na wazazi, nikaiachia serikali. Hiyo kesi ilienda 5 years to 6, lakini baadaye huyo kijana, baada ya hiyo kutatuliwa, alioa mwingine. Lakini vizuri kusema ya kwamba unajaribu kuona ya kwamba challenge ambazo zina vijana, na unajua mchungaji, challenge za members ni zake, challenge ya familia yake ni zake. Wengine unaunganisha, ama wengine ni members wamezozana nyumbani kwao, simu ndio hiyo, mchungaji. Sasa huyu anasema, namwambia sasa, si leo, msipigane leo, simu ningoje tafadhali tuongee hiyo mambo, because some of the things unaangalia zile mtu anajaribu ati ni kuachana, unaona they are petty issues. Zingine ni our members, wengine ni wazee, wamefika mahali ni wazee ambao wana heshima zao, lakini unapigiwa simu na one of the partner anakwambia, "You know what, mimi sasa hapa si pazuri." Na ni mzee wa kanisa. "Mimi hapa si pazuri, na sasa sijui nifanye aje, nitajiua." Unajaribu kumwambia usijiue leo, ngojea tu tuonane tuongee. I think we can be in a position kuona ya kwamba hiyo matatizo imeenda chini. Kwa hivyo inakubidi you must be well equipped as a minister in the area of counseling, kwa sababu utakutana na watu ambao wana mashida mingi na shida hizo zote ni zako. Inakaa kama kakitu kalikuwa kana circulate in the social media, hali ambapo mchungaji amechorwa, amewekwa miba kwa mgongo imejaa ni mishale ya wori ya kanisa, mishale ya finance, mishale ya wale waliwachana, mishale ya wale waligombana, yote iko kwa mgongo. Ili hali hapa ameshika Bible anasema, "Bwana asifiwe, Bwana ainuliwe, Mungu ni mwema," lakini amejaa mishale wapi? Hata wazee wa kanisa wengine wanapitia mambo magumu sana. So the experience ambazo ama the challenge ambazo tumepitana nazo ni nyingi sana, lakini ni nzuri because out of challenges you are molded in a manner that can praise God. What about the teaching from those experience? One, kwa vijana ningetaka kusema ya kwamba they have the opportunity. Na I want to say this, opportunity is like a diver. Yule anaingia kwa maji hivi. Opportunity is like a diver. Na unaweza ingia kwa maji, si lazima itokee mahali huko. Kwa hivyo ukiwa na opportunity ambayo uko nayo, Uitumie vizuri.
Tumia vizuri.
Wengine wana wazazi ambao wana uwezo wa kuwasaidia, lakini unakuta kijana anasaidiwa, alafu ndiye huyo ameingia njia zake, ndiye huyo. Hiyo chance ya kusaidiwa huenda ikitumbukia haitarudi tena, utaitafuta. Hata wale wanasoma, I would like to encourage them. Those who are in form 1, form 2, form 3, form 4, even in colleges, in universities. Kwa sababu kuna wengine siku hizi unakuta mtu ameenda university, ameenda kule, badala ya kwenda kusoma, anakuwa mume ama mke ya mtu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hiyo chance ikiingia tena kwa maji hataiona tena. Wengine ni wale wako form 1, form 2, unaona ni kuna madawa ya kulevya, kuna nini, wanajiingiza kule and they are given opportunity. So ni vizuri kusema ya kwamba the opportunity is like a diver. Once it dive in, you are not guaranteed ya kwamba itatokea kwako. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba opportunity itumiwe vizuri. Na kwa hivyo those whatever, those experience inanionyesha kwamba one, Make use of the opportunity. Number two, ni vizuri kusema ya kwamba upungufu, shortages, whether it is resources or whatever kind of shortage, does not mean that God is far away from you. Maybe he is trying to mold you on how, if you happen to have that opportunity, utaitumia vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba tunapoongea juu ya the so-called the opportunities, ni vizuri tuone ya kwamba tunazitumia vizuri. And again, tusisahau ya kwamba shortages, ukosefu wa jambo sio mwisho. Kwa hivyo young men, young lady, don't stress yourself. Hata kama kuna mahali ulienda ikaenda chini, don't stress yourself. You just trust that Mungu ataweza kukarabati and you emerge victoriously. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba kusema the shortage ya mambo, resources and whatever, does not give you a guarantee, one, to commit suicide. Ya kwamba hazionekani, hii haipatikani, hii haipatikani, such kind of thing. Number three, ni vizuri kusema ya kwamba mambo ambayo unayaona na macho yako around, bear the knowledge on how to select the right thing. Nasemaga ya kwamba don't do what we call, don't allow the DEB to dominate in your life. Mtu anaangalia mambo kwa sababu hataki wengine, unajua siku hizi kuna mambo ambayo hawataki na ukiangalia si ati wanaikataa wajisaidie, lakini kuna mambo ambayo unaona wanafuatilia na sio wanaifuata iwasaidie. So when you talk of DEB, scan your environment vizuri such that you will not be drawn, hautavutwa na mambo mabaya. Scan your environment, usivutwe na mambo mabaya. Watu vijana, wamama, wazee wamevutwa na mambo mabaya, wanaharibu boma zao, wanaharibu kazi zao, wanaharibu maisha yao. When you are drawn, wakati unavutwa na mambo ambayo haistahili, ask God, muulize, when you make a step, any step you make in life, first ask God, isiwe inakudraw in the wrong direction. Number two, don't be enticed. Usiwe mtu ambao ukiona kitu ni kama samaki. Huyo samaki, thamaki ndiumaga rũĩ atĩ nĩ thĩna, nĩ gũkoragwo indo ingĩ inakuwa kuna kuwaga na chakula zingine inaweza kula kule kule. But when the bait inaingizwa, the fish is enticed, inaona that bait inaweza kuishika. Inapoikaribia na inaingiza ndani yake gills, ile kitu inakwama. Inatolewa wapi?
Kwa maji.
Many of our young men and young ladies wamekuwa enticed because of lacking focus, because of not reasoning, because of not engaging well, one, with their parent. Na tunasemaga mzazi hawezi akakukosesha. Two, they don't even engage well with the good advisors. Unakuta ya kwamba they had an opportunity, lakini walitolewa kabla haija materialize. They were enticed, first they were drawn, then they were enticed. Then after they are enticed, they are baited. They are baited, wanatolewa. Kwa sababu si wameuma, the bait, the bait baited, bait them out of. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba in terms of experience, kuna jambo moja nimesoma that whatever you do, lolote utakalolifanya, first scan the environment, know the repercussion, know the effect, that is the repercussion, and ujue ya kwamba kama uko hapa na unaenda hapa, unaelekea wapi. So ni vizuri kuangalia jambo kama hilo. Another thing, experience ingine ambayo nimeinote katika maisha haya, yani ya uchungaji ama katika maisha kwa normal life ambayo nimeishi, ni ya kwamba ni vizuri kujua marafiki wako.
Kama hujui marafiki wako, and not all your friends are your friends. Nikawaita kuthikiriria. Not all your friends Are friends.
Are friends.
Some of them are not your friend. Lakini mnacheka na wao. Wanajua huyu wanakujua zaidi vile wanaweza kukuterminate, lakini wewe unaona meno yao. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ya kwamba not all friends are friends. Sawa sawa. So nimekuta kwa sababu I have engaged with a number of friends thinking that they are my friends. I remember one time nilikuwa nimeanza, wakati nilikuwa Webuye, kuna mtu ambaye tulikuja na tukaanza business na yeye hapa. Kwanza hiyo business tulipatia wamama, mke wake na my wife. In fact we could have been the first kuanza the motorbike selling spare part. Tukaja na tukafungua kazi na yeye. Tulipofungua kazi na yeye, hiyo kazi mkewe akawachwa, mama yangu ako, my wife ako kazi kule Naivasha, tukaachia mke. Thinking ya kwamba yeye na mumewe ni friend zetu. Ile kazi ulikuwa unaenda hapo wakati wa Monday, kwa sababu nilikuwa napumzika, wachungaji huwa wanapumzika Monday. Tukienda kuangalia, anakuambia unajua aje, kiasi fulani ya spare part zimeibiwa. Lakini ukiangalia sana hakuna wizi huko hapo, ni ile hali na hiyo business tulipoendelea vizuri, tulipoendelea nayo tukaona hii business kama inaibiwa, pesa hakuna, and finally wakati tulikuwa tunaanza business alikuwa ametoa 50,000 na mimi 50,000 and nikawa nina another 50,000, nikanunua plot somewhere ambapo tunaita Sanctuary kule Naivasha. Unaona sasa hii ni 50, ile ni 50. Ile ni mama aliniambia hata kama tutaweka business, hii nitaweka mahali. But I thought this guy was a friend. Wakiwa na mke tuliwaona kwa sababu tulikuwa na wao magharibi, but they were wrong friend. Hiyo business iliisha na hata kurudishiwa pesa tunarudishiwa manusu manusu. Kwa hivyo not all friends are friends. That's jambo moja nime note in life. Again, ni vizuri kuona ya kwamba engage well with your parent. Well, najua kuna wazazi wengine we don't engage well with, but I would encourage ya kwamba when you engage well na wanasikia mawaidha ya wazazi wao, inaweza kuwa ya msaada sana katika maisha yao. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ya kwamba wazazi wao wanakaa nao vizuri sana, vizuri. Wale ambao wameoa, nimeona ya kwamba ni vizuri pia, the marriage is the key pin in the society. Without marriage the society cannot be able to stand, kwa sababu familia kama ni mbaya, hata kanisa si ati ni sawa. Kwa hivyo wale ambao wako na boma zao, let them set good example, because the moment they fail, they will be failing the society. And when you fail the society, you fail the nation. And that also will continue being the what we call the rippling even to the entire world. Kwa hivyo those are the challenges and experience that I have been able to encounter in this ministry and also in life in general.
On the other note, what are the achievements that you would love to share with us that you are proud of?
Yeah. Well, one achievement ambazo niko nazo in my life ni numerous, ni nyingi sana. One of the achievement is that niko na mke.
Wonderful.
Lilian is one of the asset ambayo niko nayo. Hiyo achievement ni ya maana sana because amekuwa muhimu katika maisha yangu. Amekuwa wa muhimu katika mambo ambayo tumekuwa tukifanya pamoja naye kama bibi na bwana. So that is part of my achievement. Number two, si nina watoto. My son Muhuthu and also Emmanuel Kariuki. I have also Jerry there.
Kwa hiyo those are the achievement. And also now outside that, ni vizuri kusema I have also achieved my desire and my calling. Wakati nilikuwa mwinjilisti, nilikuwa nikifanya hizo interview na nikianguka nikianguka, nilikuwa ninaona ni kama Mungu haniiti, ni kama ananitaka kunipeleka hivi hivi. But I thank God because hata kama nilipitia challenges, the calling that I felt in my heart when I was in secondary school, it is now in the area ninaifanyisha kazi, kwa sababu nimesema ya kwamba singeweza kujisomesha. Unaona mama pale, baba na mama ameshindwa, but I thank the PCEA kwa sababu walinichukua wakanipeleka college, wakanipa diploma in theology. Waliponisomesha wakanituma, wakanipatia kazi ya, na wakakubali mwito wangu na wakanituma maeneo hayo ambao wamenituma. Na pia kupitia hiyo I have been able to develop myself because between 2012 and 2015 nilikuwa nimedesire sana kufanya degree in theology. Niliingia PUEA hapa Nakuru. I did my degree in theology. Hiyo pia ikanisaidia katika in my ministry and especially when we talk of how to do the ministry. After that nilikuwa nataka kufanya counseling. Hiyo nayo nikafanya, nilifanya diploma in counseling mahali inaitwa Serene College Nakuru. Na kwa hivyo I feel now I can be able to do a number of things ambazo singeweza kufanya. Na ninaona pia ni vizuri kusema ya kwamba ninaona ya kwamba those achievement ambazo nimekuwa nazo zina act kama njia moja ya kwenda zikini paving my way forward. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba katika maisha haya, if you compare yourself, if I compare myself with some of my friends, the Lord has taken me far. In fact, He is my Ebenezer.
Glory to God.
Thank you.
Parting shots.
Okay.
Two last things. So first, two parting shots.
Okay.
So first, do you have an embarrassing moment, maybe during a sermon, ama a very challenging moment in a sermon, ama during ministry that you can share with us?
Embarrassing moment. Embarrassing moment ziko. Na kwanza nimesema wakati nilikuwa nikitafuta bibi, hapo there was a number of embarrassing moment za kukataliwa kwa sababu sina kakitu. Yes, kwa kukataliwa kwa sababu sina Sina kakitu.
Kakitu.
Tunapoingia katika maeneo yale unakuta ya kwamba hizo challenges zilikuwa nyingi sana. Alafu tukiingia katika ministry, challenge ambazo ziko pale ni ya kwamba kuna, unajua wakati nilimaliza kule Kikuyu ama kule PUEA, nilipelekwa all the way mpaka Western Webuye and hata kama sikuwa nimekaa sana katika maeneo ya karibu ya kwangu katika kikazi, nilikuwa nadhania wanaweza nituma karibu. Kwa hivyo muda ambao nilitumia magharibi, kwa sababu ya kuwa mbali, there was a number of challenges kwa sababu one, bibi yako mbali, watoto wako mbali, mambo mengine hatungeweza kufanya kwa sababu ya mambo kama hayo ya vile the distance and all this. Lakini nilishukuru Mungu despite the challenges ambazo nilipitia nikiwa magharibi, Mungu alinisaidia na nikaweza kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amenituma nifanye maeneo hayo. Maeneo hayo nilianzisha makanisa, nilianzisha makanisa karibu tatu. Kwa hivyo that side naweza sema ya kwamba kulikuwa na mambo kama hayo. Ni vizuri kusema pia challenges zingine ambazo nimezipata katika Maeneo ama katika the ministry ni ya kwamba unakuta ya kwamba one kikazi, vile unaweza kuwa na mna share more ideas na boma lako due to the movement sometimes unakuta ya kwamba hata kama sasa siku hizi kumekuja simu, in those days hakukuwa na simu. Simu zilikuja around 2000, zilikuja around 2000 there, na kwa hivyo mambo ilikuwa ile ya simu ya kuzungusha. Kwa hivyo challenges zilikuweko. Yeah.
Okay.
Yes.
So hatuwezi toka hapa bila neno. So neno which is you feel is perfect for this moment and maybe draw someone who has lost purpose in their life, help them find purpose.
I would like to give you just a word in the book of Nehemiah.
Nehemiah.
Nehemiah chapter number 1. Ukisoma hiyo chapter inakuwaga na mambo ambayo ni ya busara sana. Mahali ambapo Mungu anamwambia Nehemiah, "You know what? I knew you before you were born. Before you were conceived in your mother's womb, I called you or I appointed you." Hiyo ni ishara tosha ya kwamba in life ni vizuri kila mtu ajue ya kwamba Mungu anamjua. Vijana wajue despite the challenges, Mungu anawajua. Wazee na wamama wajue boma zao hata kama zina dhoruba za aina gani, Mungu anawajua. In the book of Jeremiah, the same book, chapter number 29, verse 11. I know the plan that I have for you. Plan to make your life, to perfect your life. Na si mpango mbaya. Bearing that in mind, translating, transporting it in your soul, unaileta kwa roho, you will be able to live a very humble life because the Lord anakujua, mpango anayo. Why should you fear? Kwa hivyo ningewaambia watu ambao wanatutazama, whether you are in diaspora, wherever you are watching us from, the Lord knew you even before you were formed in your mother's womb. The Lord do have a good plan for you. So don't worry. You do your part and allow God to do the other part.
Wow.
Yes.
Thank you For even sparing your time and even welcoming us to your home for this moment.
Thank you.
We believe it has been a blessing to someone out there, and we're going to continue ministering to them. As you continue with your ministry, may God continue blessing you, and thank you for being a blessing to us.
Thank you.
Thank you.
God bless you.
Amen. Amen.
Thank you.
Thank you, our dear host, our dear viewers, for even listening to us. May you continue liking, subscribing. I was your host, Naomi. May God bless you wherever you are. Please take note of everything that our Reverend has told us, and may God